Na mama wa vijiji vya Nzasa na Chihanga nje tu kidogo ya manispaa ya Dodoma wamelalamikia kupata adha ya kujifungua kwa kutumia mwanga wa simu, vibatari na mishumaa, hali inayohatarisha usalama wa maisha kwao. Sharifa Mdeme ameandaa taarifa inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Hakika mwanamuziki huyu alipoimba Nani Kama Mama aliwaza mengi, aliona mbali, uzalendo ulipomshinda, kalamu yake ikaandika mashairi haya. Ni mashairi yanayoeleza adha wanazokabiliana nazo akina mama, na pengine mashairi haya yanaweza kuwa mwiba kwa akina mama wa vijiji vya Nzasa na Chihanga nje kidogo ya manispaa ya Dodoma, ambao wamelalamikia kupata adha ya kujifungua kwa kutumia mwanga wa simu, vibatari pamoja na mishumaa, hali inayohatarisha sana usalama wa maisha yao. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wamedai kuwa adha hiyo imekuwa ikisababisha kujifungua katika mazingira magumu, ambapo wanadai kuwa wakati mwingine wamekuwa wakilazimika kuwasha moto ili kupata mwanga kutokana na kukosekana kwa nishati hiyo.
Na hata mimi imewahi kunitokea mtoto wangu wa tatu ambaye nilijifungulia njiani, nimejifungulia kwenye gari, mtoto akaja akapata matatizo ya kifafa. Mpaka sasa hivi mtoto wangu ana matatizo ya kifafa.
Lingine pia, huu mradi umetusaidia kwa ajili ya kuongeza watoto wetu kwenye ufaulu. Wamekuwa wanafaulu kwa kiwango kikubwa, maana wanajisomea hata usiku.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Ngoyeji Nkinga anakiri kuwepo kwa adha ya kukosekana kwa nishati ya umeme katika zahanati.
Sehemu kubwa pia wananchi walikuwa hawana uwezo wa kununua hata huo mshumaa. Kwa hiyo lazimika wewe mhudumu sasa ununue mshumaa au tafute hicho kibatari uweke mafuta ya taa kwa gharama zako mwenyewe, ili mradi tu mama aweze kujifungua. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya.
Zahanati hiyo iliyoanzishwa mwaka 2011, mbali na changamoto hiyo, inakabiliwa pia na changamoto ya uhaba wa nyumba za watumishi.